Roma ameachia video ya kazi yake mpya akiwa na CHID BENZ inaitwa NASIKIA HARUFU. Bonge moja la ngoma, lakini pia ameachia bonge moja la video. Sasa ngoma yake imefanikiwa kuingia namba 1 kwenye trend for music ikiwa ni chini ya masaa 12. Sasa Roma kwenye ukurasa wake wa Instagram alikwenda na kushare akaandika number 1 on trending in less than 12 hours. It is as A, E, I, O, U. Thanks fans. So hapa Roma anasema kwamba ameingia namba 1 kwenye trending kwa upande wa muziki, na anasema imeingia chini ya masaa 12. Kwake ni rahisi kama vile kutamka A, E, I, O, U. Alafu akawashukuru mashabiki zake. So hongera sana kwa Roma kwa kuweza kuwa na mapinduzi makubwa sana kwenye ngoma zako. Kuna watu wamekuja kucomment wengi sana kwenye posti hii ya Roma, kila mmoja akimpongeza, kila mmoja akiandika la kwake. Sasa kuna ambao wanakuja na kuandika tofauti, wanasema kwamba amshukuru CHID BENZ, kama sio Benzino basi Roma asingeweza kufanya hiki ambacho amekifanya kwenye NASIKIA HARUFU. Wengine wanasema kwamba amebebwa na CHID BENZ na vitu kama hivyo. Sasa kuna shabiki mmoja amekuja kuandika. Kwanza ameanza kuweka emoji za kucheka, alafu akasema wakazi alisema Roma anaingia trending sababu anaimba siasa. Haya sasa kiko wapi? My baby number 1 on trending. Unaona? Sasa Roma akaja kureply kwenye hii comment ya huyu shabiki akaandika, hii wanasema ni mshukuru Chidi kanibeba, yani walimwengu. So huyu shabiki amekuja na kusema kwamba wakazi waga nasemaga Roma anaingia trendi kwa sababu ya kuimba siasa, lakini kwenye hii NASIKIA HARUFU hajaimba siasa, ameingia trendi kama kawaida. Roma amekuja kumwambia kwamba hii wanasema ni mshukuru CHID BENZ, umeona, ndio kanibeba, yani walimwengu. Sasa hili ndio jibu la Roma kwa wale ambao wanasema kwamba amebebwa au amshukuru CHID BENZ ndio amesababisha pengine yeye kuweza kuingia namba 1 kwenye trend chini ya masaa 12. So ndo hivyo, lakini ningependa kusikia mtazamo wako ni upi? Kwanza ngoma ya Roma na CHID BENZ NASIKIA HARUFU, umeionaje? Lakini pia comment za watu kwamba Roma amshukuru CHID BENZ ndio kambeba hadi ngoma kufikia hapa, unaamini ni kweli au ni vipi? Tuambie mtazamo wako, naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.